Shikamooni.
Marahaba.
Binti, tumekusanyika hapa kwa ajili ya maelezo yako. Umesema kwamba ushahidi unao wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba utueleze kitu gani kilichotokea.
Nataka kuongea ukweli wangu. Mume wangu, naomba nisamehe. Nilifanya hivi sio kwa kukusudia. Niliamini kuwa ni suluhisho langu, na nilifanya hichi kitendo ili kuondokana na aibu. Aliyesababisha sio mtu mwingine wala sio mume wangu.
Ndio bwana, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Habari za huko?
Za huko ni njema, tunashukuru Mungu.
Sawa sawa.
Kilimo kinaendelea kama unavyojua kwamba Mungu kipindi hichi ametubariki kidogo.
Ndio.
Kilimo kinaendelea vizuri. Nafikiri ulivyonipigia simu nilikuwa katika harakati sasa za shambani kama unavyojua.
Ni kweli.
Kuna vijana pale nimewaweka kidogo, lakini nikasema hii simu ya ndugu yangu hii sasa hivi asubuhi lazima nikamuone.
Ni kweli. Bwana, jana mimi nimekupigia simu.
Ndio?
So nakumbuka shemeji yako alikuwa mjamzito.
Ya, nakumbuka.
Mimi nashukuru kwa sababu jana ile nilimkimbiza hospitali.
Maendeleo.
Nashukuru na hivi unavyoniona ndio nimetoka huko muda si mrefu. Amejifungua, ana mtoto na yeye yuko salama.
Hongera sana.
Asante sana
Naona umeongeza familia sasa.
baba, nimeongeza.
Unanishawishi na mimi kama niongeze kidogo.
Umeona? Ni kweli kabisa.
Unajua bwana, ukipata mtoto wa uzeeni ina raha yake.
Umeona?
Kuna muda unacheza naye kama mjukuu wako, kama mwanao. Hongera sana.
Bwana, mimi nashukuru sana. Nashukuru tena nashukuru kwa sababu mke wangu amejifungua salama. Lakini ndugu yangu, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Unajua huyu mtoto aliyezaliwa ni mtoto wa maajabu.
Hebu ngoja kwanza. Usinifanye hii furaha ikapotea. Kuna tatizo gani?
Ni kweli kaka. Na hili ninakwambia wewe kwa sababu wewe ndio ndugu yangu. Na ninakwambia wewe kwa sababu ninakuamini. Yule mtoto aliyezaliwa mimi sijamuelewa.
Hebu usizunguke. Niweke wazi.
Yule mtoto bwana ni wa maajabu. Ana jinsia mbili. Si mke wala si mume, ana jinsia hizo.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Hata zamani wazee wetu vitu kama hivyo kwa watoto vilikuwa vinatokea. Na ikitokea hivyo ni mkosi. Licha ya mkosi. Sasa zamani wazee wetu sisi ilikuwa ikitokea hivyo, kuna watoto wanatanguliza meno sijui ya juu sijui ya chini. Mara ukuta mwingine sijui ya vidole 6. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya wao, wanawapeleka kwenye mawe makubwa. Wanawatupa kwenye maporomoko.
Wanawaua.
Mzee mwenzangu, huo ni mkosi ndani ya nyumba yako. Sasa basi, kuna swala nalifikiria. Huenda kipindi kile wakati unakuja nakupa ushauri kwamba muombe Mungu. Unakuja pa unakuta anacheza na watoto wangu, wewe bado muda mrefu ulikuwa hujapata mtoto. Sasa jaribu kukaa na shemeji vizuri. Uongee naye. Huo ni mkosi kaka kwenye familia yako.
Kaka, ni kweli, kwa sababu mimi nimefuatilia kizazi changu tangu babu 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 kule nyuma, lakini hakuna hata mtoto mmoja aliyezaliwa kwa staili hiyo.
Sasa huenda shemeji amezunguka.
Kwa hiyo inawezekana yeye kapita kwa waganga bila mimi kuniambia, akazaliwa mtoto wa staili ile. Sasa tunafanyeje?
Isije ikawa nilivyokuwa na kushauri uende kwa madokta upate ushauri, labda ulizunguka kwa madokta wengine wa upande wa pili.
Kaka, unavyoniona hata siku moja akili yangu haijanipa mimi kwenda kwa mganga. Sijaenda. Wewe ulichokuwa unanishauri kwamba bwana muombe Mungu, muombe Mungu, mimi nilikuwa naomba Mungu. Lakini swala la kwenda kwa mganga kwangu mimi halikuwepo. Sijui shemeji yako labda nizunguke tu. Lakini mimi hapana.
Unajua hata kipindi kile shemeji alikuwa na magonjwa, yani kila muda anaumwa tu, mara leo hospitali, mara hivi. Yani alikuwa na magonjwa usumbufu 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 usumbufu. Sasa hilo linaweza likawa linachangia.
Ni kweli. Kwa sababu yule mtoto sasa ujue ingekuwa kumaliza ni kule kule hospitali. Lakini sasa anakuja hapa nyumbani, mimi nitaishi naye vipi kaka? Hebu nishauri vya kufanya ili nijue tufanyeje ama nifanye nini ili niondokane na mawazo haya ambayo mimi nimekuwa nayo.
Swali zuri sana. Nilikuwa nategemea lazima uniulize swali kama hili.
Ndio.
Kama unavyojua tangu ukiwa unanifahamu mimi kwenye kijiji naingia kabisa, nilikuwa naitwa Master Plan.
Ni kweli. Ndio.
Sasa wewe una mambo mawili ya kuyafanya. La kwanza, kaa na shemeji vizuri, usimfokee tena, muandalie supu nzuri. Nunua hata kilo 2 ya nyama, mchemshie vizuri, tena ingia mwenyewe jikoni, usite mtu, mchemshie vizuri, ndizi safi, unamwekea, unamwambia mke wangu nakupa hongera kwa kuniletea mtoto mzuri. Yaani usimuonyeshe tofauti yote. Anakula anashiba. Baadaye sasa katika utani utani unaambia mke wangu, hebu niambie vizuri, ili tatizo unaliona la kawaida? Ukimwona maneno yake yanapinda pinda, basi ujue hapo kuna tatizo. Hilo la kwanza. Ukishindwa hilo, nifuate sasa mimi Mr. Plan au Master Plan, nakupa plani ya pili. Hiyo ndo funga kazi. Kwishne. Binadamu tunavyoishi humu hatupendani. At least wewe mzee mwenzangu hapa kijijini kidogo uko vizuri. Sasa watu wanaweza wakamtumia mkeo kumshawishi vitu vya kijinga.
Hili unalosema mimi nafikiri labda ndio maana napata picha fulani hivi kwamba mke wangu anaenda kwa mganga. Sasa mganga ameamua kutukomesha kwa makusudi kwa sababu ya hali ilivyo. Sasa hili mimi nafikiri hakuna la kupoteza muda. Hii tabia yake kwenda kwa mganga ndio iliyosababisha kuzaliwa kwa mtoto yule.
Sasa usiongee.
Tuko yule wewe hayupo hapa, yuko hospitali. Yaani yeye yuko hospitali, bado yuko hospitali. Tunazungumza hapa kama mimi na wewe.
Na ndio maana nikashangaa nimefika sijaona hata chai.
Ehe.
Sasa mimi sina muda sana.
Sawa.
Nimeacha vijana kule wanahangaika hangaika, unajua mazao yetu haya tusipo yapalilia palilia kidogo yanakuwa yanaleta shida.
Ni kweli.
Sasa nimeacha vijana kule, nikichelewa wajua vijana wenyewe tena washapiga nani zao zile, basi watatoa maneno machafu.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Basi mimi mzee mwenzangu kutakie kila laheri, na kila hatua utakaopitia niambie.
Bwana mimi nashukuru. Pia nitakwambia.
Usitumie hasira, ndio maana tumepewa.
Haiwezekani kitu kama hiki kutokea. Kwa sababu nimefuatilia katika ukoo wangu hatuna. Kwa nini tunazaa mtoto ambaye hatumuelewi kama mwanamke au mwanaume? Haya yote ni kwa sababu ya kwenda ovyo kwa waganga haya. Tangu lini tukazaa mtoto na jinsia mbili?
Inatosha. Mimi hayo mambo siyataki. Sawa?
Sawa nini? Haya yote ni kwa sababu ya kwenda kwa waganga. Kakutuma nani uende kwa mganga ili tupate mtoto kama huyu?
Kama kwa waganga tulienda mimi na wewe, sio mimi peke yangu. Alafu isitoshe, kumbuka mume wangu, hii ni mipango ya Mungu. Kumbuka kuna mtu anayependa azae mtoto mlemavu. Na mtoto akizaliwa mlemavu, sio sisi kugombana, tukae chini tujue jinsi gani ya kumsaidia huyu mtoto ili apate haki zake za msingi. Kwa hiyo sisi tunakaa tunagombana kwa ajili ya huyu mtoto. Amekosa nini huyu mtoto? Kumbuka hata mtoto akiwa mlemavu ni mtoto.
Bora angezaliwa ulemavu wa kawaida, sio staili hii. Mtoto haeleweki kama mwanamke au mwanaume.
Sasa hivi mimi nimeomba huyu mtoto azaliwe? Nimeomba?
Wewe si umeenda kwa waganga? Kwa sababu kila kukicha kwa waganga, kila kukicha kwa waganga, haya tumezaa mtoto namna hiyo. Mimi kwenye kizazi changu hayupo.
Tulikuwa wote mimi na wewe, tulikuwa wote kwa mganga mimi na wewe. Sikwenda peke yangu.
Mimi ningekuuliza mimi kama umeenda kwa mganga? Kama tungekuwa wote na mimi, si ulikuwa unanitoroka wewe? Ndio matokeo yake haya. Anazaliwa mtoto hajulikani kama mwanamume au mwanamke.
Lakini mume wangu, hii ni mipango ya Mungu. Sasa tumuue.
Kama kumtupa tungemtupa wakati uko hospitali.
Sasa
Lakini kaja hapa ni kitu ambacho tunatakiwa tukae tuangalie ni nini kilichosababisha mpaka tukampata mtoto kama huyu. Yote ni kwa sababu yako wewe.
kama unalijua hilo sasa, ndio usinifokee mimi. Tukae chini tujue jinsi gani binti yetu kumsaidia.
Ona sasa, unasema binti yetu. Na mimi nikisema mwanaume, kijana wangu, maana hajulikani mwanamke ama hajulikani mwanaume.
Sasa unataka tufanye nini? Tumchinje au tumtupe?
Ingekuwa kumtupa kula hospitali, tumtupe hapa alafu tuje tuonekane mimi na wewe tumeua. Usiniambie habari sijui tumwangalie sijui tufanyeje sijui tufanyeje. Maadamu amezaliwa atakuwa, lakini kumbuka wewe ndio chanzo cha kusababisha mambo haya mpaka yanatokea. Wewe ndio ulokwenda kwa waganga kwa ajili ya kwenda kutafuta mtoto bila hata mimi kuniambia. Na ningekuwa mimi naifahamu nisingekuja kukwambia wewe umeenda kwa mganga.
Sasa hivi mume wangu nikuulize, hawa watoto wote wanaozaliwa walemavu, kuna mtu anaenda kwa mganga?
Si bora ningekuwa mlemavu wa kawaida.
Ni ulemavu, mtoto kuwa na jinsia mbili ni ulemavu pia. Yaani tukubaliane na hili jambo, tushirikiane kumlea huyu mtoto na kumtunza na kumpatia haki zake za msingi. Mbona unakuwa hivyo? Angalia sasa ushamwamsha ndani huko.
Haya mambo yenu tu haya. Kila siku waganga, kila siku waganga. Nenda kambembeleza mwanao analia ndani.
Ndio kama hivi ndugu yangu, mtoto wenyewe ndio hivi, sielewi hata nimezaa mtoto wa design gani. Ni mwanaume au mwanamke hata sielewi shoga yangu.
Sasa katika kukushauri kwangu, kwa nini unavokaa kumwogeshea hapa nje, kwa nini usimwogeshee hata kule nyuma, hata huko ndani, ukamwogeshea kwa watu wanaopita wasimuone huyu mtoto?
Shoga yangu, naona eti kama nikimwogesha ndani mwanangu namnyanyapaa.
Wala hata umnyanyapai huyu mtoto. Ila wanavyoona watu wengi hivi, kila mtu anayepita anaona, ndio maneno yanapozidi kutapakaa.
Yaani kinachoniuma zaidi humu ndani. Sina amani kabisa shemeji yangu, kama unavyojua wanaume, jambo likiwa zuri la kwetu, likiwa baya la kwako. Kila siku maneno juu ya huyu mtoto.
Kwa hiyo shemeji naye moto na uwasha kweli kweli.
We
Ulishawahi kwenda kwa mganga hata siku moja?
kwa mganga, yani kipindi hicho zamani kabla sijabeba ujauzito wake kweli niliwahi kwenda, lakini sasa sijui kama ndo matokeo ya mganga haya.
Ndugu yangu, waganga nao ndo wanatoka mazinduna. Wewe unajua mtoto kumbe zinduna. Jaribu kwenda hata kwenye maombi.
Sasa maombi shoga yangu, mtoto unamwona na jinsia mbili, maombi hayo maombi gani?
Mungu waga anatenda miujiza. Yaani unaweza ukashangaa Mungu akajitolea kwenye muujiza wake. Kama ni kweli ulienda kwa mganga, nenda hata kwenye maombi. Mungu anaweza akajitolea kwenye muujiza wake, akajitoa kwenye muujiza ukashangaa.
Haya bwana, karibuni.
Asante, shikamoni.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Hamjambo wanangu?
Hatujambo.
Mama mkubwa ametuagiza ila mchezo.
Ni kweli anadai hela mchezo kama siku 2 au 3 hivi. Kwa hiyo mwambie hivi nitakuja baadaye au kesho.
Haya.
Ndio na mtihani, yaani hiyo ndoa yenyewe naiona ya uchungu.
Shogangu, si umeona?
Nimeona shoga yangu.
Si kila siku nakwambia yule pale ndo jike dume, unamsikia wewe.
Shoga yangu pale si ndio nimemuona pale ulivyonikwenya tu kasema
Lishabuma.
Shoga yangu we.
Oho.
Ah, jamani.
Yule pale ndo jike dume anayeongelewa mtaani usiku na mchana, usiku ndo yule.
Yaani mimi nilivyokuwa nasikia kuna jike dume, kuna mtoto jike dume. Lakini ndio sijui mwenzako ni nyumba gani?
Si ushajionea?
Nishaona pale shoga yangu.
Au kuona vizuri?
Ah, nimeona. Ah, sione tena mie.
Wewe kwani asokujua wewe nani?
Ah, shoga yangu tena.
Yule mtoto anaongelewa usiku, asubuhi. Yaani kila kuitwapo leo anaongelewa yeye, yule mtoto. Sio poa. Ubu nilikuwa nataka nikupe. Leo si ndio umeshapaona?